Sijapewa gari na Diamond, nilipewa na taasisi ya Wasafi. Ni maneno ya Aliyaah, ambapo mtangazaji wa Wasafi Media Aliyaah Mohamed ameweka sawa habari zinazotembea mitandaoni kuwa hata gari anayomiliki alipewa na Diamond Platnumz. Pia ametupilia mbali skendo ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Nasibu Nyange Diamond Platnumz. Kwa mjibu wa Aliyaah, anasema gari ninayomiliki nilipewa kama zawadi na Wasafi Media, sio Diamond Platnumz. Diamond atabaki kuwa bosi wangu tu, hatuna mahusiano mengine zaidi ya hayo, aliweza kuzungumza Aliyaah. Aliyaah aliweza kuyajibu hayo kutokana na tetesi ambazo zipo kwa muda mrefu zikidai kwamba Aliyaah ana mahusiano ya kimapenzi na bosi wake Diamond Platnumz, ambapo mahusiano yake yalisababisha ugomvi mkubwa kati ya Diamond pamoja na mchumba wake Zuchu, huku wengi wakidai kwamba Aliyaah ana mtoto, lakini huyo mtoto ni wa Diamond Platnumz na alifanya kuwa ni siri kwamba asijaribu kumposti mtandaoni wala asijaribu kutangaza kwamba ana mtoto, huku wengi wakidai kwamba Diamond ana watoto wa siri ambao yeye mwenyewe huwa anakataa wasiweze kuwatangaza wala kuwaposti kwenye mitandao. Hivyo ana watoto wengi tu ambao wengi hawajui. Kwa mjibu wa Aliyaah, aliweza kujibu masuala wa wengi ambao wadai kwamba kwenye birthday ya Mama Dangote ambayo alionekana yupo yeye, lakini na Diamond pamoja na Baba Levo, hapo alionekana akiwa yupo. Baadaye, baada ya kuonekana Zuchu akatangaza kwamba ameachana na Diamond, na ndipo ambapo wengi wakaibua kwamba hata ile gari ambayo anamiliki Aliyaah ni gari ambayo alipewa na Diamond Platnumz. Kwa mjibu wa Aliyaah, aliweza kukana tuhuma hizo kwa kudai kwamba yeye kwanza hana mahusiano na Diamond Platnumz, lakini hata gari ambayo amepewa hakupewa na Diamond, ila bali alipewa na taasisi yake ya Wasafi Media ambapo anafanyia kazi, hakupewa na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz anabaki kama bosi wake na wala hawana mahusiano yoyote, japo kwa stori za zamani zinadai kwamba ni wapo kwenye mahusiano kwa muda mrefu hata kabla ya Diamond Platnumz kuwa na mahusiano na Zuchu, ila kwa sasa toka Zuchu alivyotangaza kwamba ameachana na Diamond Platnumz hakuna mahusiano mazuri baina ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ila kinachoonekana ni kwamba huenda nikawa ni kweli Diamond Platnumz ana mahusiano na Aliyaah, lakini pia ana mahusiano na Zuchu. Hivyo wote wawili hao hawawezi kupikika chungu kimoja kwa kuwa wote wanafanya kazi kwenye taasisi moja.